Hello, hello Pioneers. Mimi ni Mr. Warith Imani Mohamed, ni Head of GCV Ambassador Tanzania. Leo tumekuja ofisini kuonesha watu jinsi gani watu wenye biashara zao na ni pioneers wanaweza kujisajili katika mfumo wa Map of Pi kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Tujue kwamba moja miongoni mwa malengo ya Core Team, Pi Core Team ni kutaka kupata wafanyabiashara ambao wamejisajili katika mfumo wa Pi wasiopungua 100,000. Ili kulifikia hili ni lazima tufanye jitihada mbalimbali kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo ambao ni pioneers kuweza kusajili biashara zao na huduma ambazo wanatoa katika mfumo wa Map of Pi. Hii ni ofisi ambayo tunatoa huduma hizo, huduma mbalimbali ambazo tunatoa na zinapatikana katika mfumo wa malipo ya kutumia Pi. Kwa sasa tunaruhusu kufanya malipo ya 50% ya Pi na 50% kutumia fiat money, ila baada ya Open Mainnet tutapokea malipo 100% kwa kutumia Pi. Katika hii siku ya leo nitatoa elimu jinsi gani ya kusajili biashara yako katika mfumo wa Map of Pi. Kufanya hivi kutatuwezesha sisi pioneers ambao ni wafanya biashara wadogo wadogo na wale wafanya biashara wakubwa wakubwa na wote ambao wanatoa huduma mbalimbali kwa jamii kuweza kusajili biashara zao katika mfumo wa Map of Pi ili tuweze kutimia lengo la kupata wafanyabiashara zaidi ya 100,000 ambao wamejisajili katika mfumo. Upatikanaji wa wafanyabiashara wengi utasaidia kurahisisha kutoa huduma na kukua kwa mradi pamoja na kukomaza ecosystem pia ya mradi wa Pi. Kwa hiyo muda mchache unaofuata nitawafahamisha jinsi gani ya kusajili biashara yako ama huduma yako ambayo unatoa katika jamii katika mfumo wa Map of Pi na kuweka kuwa ni active seller ili uwe tayari kutoa huduma na bidhaa mbalimbali kwa kupokea malipo wa Pi. Kufanya hivi kutatuandaa na kujitayarisha kuipokea Open Mainnet.
Sasa ndugu Pioneers, tutaenda moja kwa moja kujifunza kivitendo jinsi gani ya kusajili biashara yako kwa kutumia mfumo wa Map of Pi, pia na kutafuta bidhaa kwa kutumia Map of Pi. Kwa unachotakiwa kufanya, utafungua Pi browser katika simu yako ama device yako yoyote moja kwa moja direct. Ukimaliza kufungua Pi browser, utaingia katika sehemu ya kusearch. Sehemu ya kusearch hii utaandika mapofpi.pinet.com bila kuacha nafasi, usiache space. Ukimaliza mapofpi.pinet.com uta click enter. Baada ya kuclick enter ita load na kufunguka. Tusubirie wakati inafunguka, itakuwa inakuonesha kama inavyoonekana hapo. Hizi ni baadhi ya biashara ambazo tayari zimeshasajiliwa katika mfumo wa Map of Pi, na hili tunaliona ni katika bara la Afrika ambayo tunapata nchi ya Tanzania ikiwa ipo ndani ya bara hilo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yeye atakuwa ni anatafuta muuzaji ama anatafuta bidhaa, atakuja moja kwa moja katika sehemu hii ambayo imeandikwa search for sellers or items. Kwa wale ambao watatafuta pengine magari, watatafuta service za aina yoyote, watakuja sehemu hii, watasearch kitu ambacho wanakitaka. Lakini kwa wale ambao ni wanataka kujisajili kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali pamoja na kuuza bidhaa, wataingia katika sehemu ya sell ambayo ipo itakuwepo katika mkono wako wa kushoto kwa chini. Utaklik sehemu ya sell. Baada ya kuklik sehemu ya sell, katika seller details hapa ni sehemu ambayo unatakiwa niandike ninafanya biashara aina gani ama service aina gani. Lakini kwa upande wangu mimi ina deal na service. Kwa hiyo service hapa naandika instructions zangu kidogo, I provide service. Utaweza kutumia lugha mwenyewe ya Kiingereza ama ya Kiswahili yoyote ambayo itakuwa ni rahisi kuwafikia wateja wako.
Lakini kwa mimi ningependa kutumia tu lugha ya Kiingereza kwa upande wangu, ila unaweza ukatumia lugha ya Kiswahili ama Uingereza, inategemea na wateja gani ambao utakuwa una deal nao. Kwa hapa I provide services. Kwa hiyo seller details hapo inaelezea kwamba na provide services like CCTV camera installation, electrical fence, home and office decoration designing, kitchen cabinet installation and others. Kwa hizo ni baadhi ya service ambazo natoa. Baada ya kumaliza hapo na save. Nikisha save registration successfully, inakuja zake huko. Kuna option nyingine ya advanced seller settings ambayo unaweza ukaifungua. Hii advanced seller setting inakuwa na retail out name. Retail outlet name, hii ni aina ya biashara yako ambayo mwenyewe unafanya. Sasa hapa naweza kufuta, let's assume mimi naandika biashara yangu ambayo unafanya ni Ultimate, jina la biashara hiyo, Services Center. Test seller mimi najiandika ni kama ni active seller ambaye nipo tayari kwa ajili ya kutoa huduma. Address unaweza hapa, hii address wamekuandikia uweze ku add manual, ni address or where selling is, yani sehemu gani ambayo unafanya hiyo huduma, unatoa huduma hiyo sehemu gani. Kwa hiyo mimi hapa naweza nikasema address yangu ni kwa Mchina mwisho ambayo ni Dr. Shein Road, Zanzibar, Tanzania. Tanzania. Then nikimaliza hapo nitatakiwa niweze kuupload picha ya biashara yangu ambayo sehemu iliyopo. Kwa direct moja kwa moja nakuja nachagua picha ambayo ina display Ultimate Service Center. Then chini kutakuwa na mambo ya review summary, hayo ni mambo ya baadaye. Katika watahitaji uweke phone number, ambao phone number unaweza ukaweka namba ambayo ni +255 779 40 10. Email, una add email yako. Kuna first save hii ya chini, hii ni kwa ajili ya kusave taarifa zako ambazo mwenyewe umeziweka wakati wa usajili. Utasave. Baada ya kusave registration successful, na kwamba tayari biashara yangu tayari hapo nimeshaisave. Baada ya kuisave, kutakuwa kuna activities ambazo zitakuwa nazifanya na offer hizo activities, wakati tayari kukuwa na jina langu, aina ya biashara ambayo unafanya pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo hivi ndio jinsi gani ya kuweza kujisajili ukiwa kama wewe ni mfanyabiashara ama mtoa huduma katika mfumo wa Map of Pi. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara wakubwa na wadogo ambao ni memba wa Pi project waweze kusajili biashara zao hata kama ni ndogo, na yule ambaye hana biashara lakini anatoa service hata kama ikiwa ni ya kuziba pancha ama service nyingine yoyote ama kilimo, basi aweze kusajili biashara yake hiyo ama aina ya service ambayo anatoa kupitia katika mfumo wa Map of Pi, ili tuweze kupata ongezeko kubwa la watoa huduma kwa jamii. Na halafu unatakiwa uweke katika active seller. Kwa buyers ambao watakuja kuchukua hizo huduma na bidhaa, Wasiwe ni watu wa kuja kuwakandamiza wauzaji kwa sasa, kwa sababu wauzaji wanajitolea vitu vyao, mali zao na bidhaa zao kwa ajili ya kukomaza mfumo na sio kwa ajili ya kuwanufaisha wanunuaji. Na wao pia wana haki ya kupata bidhaa kutoka kwa watu wengine ambao wamejisajili ili kuwe na urahisi baina yetu. Kwa hiyo asije akatokezea mmoja wetu akaona kwamba kuna sehemu kuna duka linauzwa vitu kwa Pi, akaenda akakumba vitu vyote vilivyopo na kuliacha duka likawa tupu. Kwa tunachotakiwa kufanya ni kutafuta bidhaa ndogo ndogo ambazo tunaweza tukasaidia katika kukomaza mfumo wa ecosystem na ili na kufikia lile lengo. Kwa hiyo haikitokuwa kitendo kizuri kwamba mtu kwamba kajisajili alafu ndo kaeka ni active seller, atokezee mtu aende akanunue vitu vya duka zima kisa anazo Pi za kutosha. Kwa hayo machache, ningelipenda kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kunipatia muda wenu huu wa kunisikiliza, na imani kuna wengi ambao watakuwa wamenufaika na hili. Asanteni sana. Tukutane katika mada zinazokuja mbele kwa ajili ya manufaa zaidi. Niwasihi na niwakumbushe kwamba msisahau kulike, comment na kushare pamoja na kusubscribe kupitia Official Khudhey YouTube channel, kwani hapa ndio mwambao wa elimu. Asanteni sana.